Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu Mtume Muhammad, naomba niseme haya yafuatayo. Kwanza, kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa taifa wanawake wa Kiislamu Tanzania BAKWATA. Naomba kwanza niseme kwamba Andalusia wamefikiria vizuri, na hili haya tuliyoyatazama leo na tuliyoyasikia yatatusaidia sana, hususan sisi akina mama na watoto wetu, kwa sababu ndoa, katika kitabu chetu tukufu tunaambiwa ndoa ni ibada. Sasa ndoa ni ibada kwa maneno tu, sio kwa matendo. Sasa mimi nawashukuru hasa taasisi hii ya Andalusia kwa upande wa wanawake ambayo inaongozwa na Bi Hadija Alwi na wenzake wote kwa kufikiria kitu kama hiki. Leo tumezindua na wamesema wenyewe kwamba watafika wilaya zote kwanza Dar es Salaam hadi misikitini kuzungumzia masuala haya ya ndoa. Kingine ambacho nimefurahishwa ni kwamba tumewekwa wote, maana ndoa ni wanaume na wanawake wote tumesikia. Ni vizuri kuliko tungetenganishwa. Maana mimi kama mlivyosikia kwamba haya niliyosikia nikienda nyumbani kumwambia mume wangu anaweza akadharau, akasema hayo huko huko. Lakini kama tungekuwa pamoja na yeye angeyasikia na sidhani angekanusha. Kwa hiyo hili lililofanywa leo, mimi nawapongeza Andalusia. Na kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu talaka zimezidi. Talaka zimezidi, na talaka zaidi zaidi wanaita kwa Kiingereza victims, wanakuwa watoto. Watoto wanapotea kabisa. Watoto wanapotea kabisa, hawajui wafanyeje, hawajui waende wapi. Wakienda huku wanafukuzwa, wakienda kule wanafukuzwa, na mwishoni wanakimbilia mitaani. Sasa sisi wenyewe ndio tunawazalisha watoto wa mitaani. Sasa haya masomo haya ya ndoa, hasa kabla ya kufunga ndoa, ni muhimu sana, ili mume au mume mtarajiwa na mke mtarajiwa waelewe kwa nini wanafunga ndoa na maamrisho ya Allah ni yapi kwa mwanaume na kwa mwanamke. Wakijua hivyo, najua ndoa zitadumu. Na pia wataelekezwa wakati wa ndoa tunatakiwa tufanyeje, mume na mke. Haya yote tutaelekezwa. Mfano bora ni wangu mimi binafsi. Mwezi huu huu nimetimiza miaka 50 za ndoa na imedumu. Na kama alivyosema shekhe, si kwamba hatukupambana, tulipambana, lakini hatukutoka nje ya nyumba yetu. Tulikuwa tunapambana wenyewe, tunaelewana, tunacheka, usuluhishi unapatikana kati yetu wawili. Sasa kitu kikubwa ni kuvumiliana, kuvumiliana. Lakini kuna jingine ambalo nimelisikia pale, hatukuweza kuzungumza kwa sababu nafasi ilikuwa finyu. Nilitaka nizungumze, niongezee mawili. Moja ambayo iliguswa na wakili pale, Amezungumzia sheria ya mwaka 1971 ya ndoa. Sheria hiyo wanaharakati wanataka, wako mbioni kubadilisha, hususan umri kutoka miaka 14 kwenda 18. Sasa katika dini yetu ya Kiislamu sisi hatuna umri, bali tunasema mtoto akibarehe basi anaweza kuoa au kuolewa, lakini tunasisitiza sasa mimi nilitaka niwaulize pale mashehe waliobobea pale, sisi Waislamu tunasemaje? Kwa sababu maamrisho ni kwamba mtoto wa kike au wa kiume akibalehe anaweza akaoa au kuolewa, naona, lakini wote wawili wawe radhi. Sasa sisi tunasemaje kama Waislamu? Maana mimi hapa nina kitabu hiki cha mwongozo wa kufungisha ndoa kwa mujibu wa Uislamu. Mwongozo huu, katika mwongozo huu kuna tamko la Baraza la Ulamaa juu ya ndoa na ndoa za utotoni. Tamko hii ilitolewa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2019 Tanga. Na kuna mambo mengi, lakini naomba mimi niseme moja kwamba Uislamu haukuweka umri maalum kwa mtoto mwanamke kuolewa. Lakini Uislamu umezingatia kuwa mtoto mwanamke ili aweze kuolewa ni lazima awe tayari kiakili na kimwili kwa ajili ya ndoa. Sisi ndio tunaamini hivyo. Wanasema kwamba mtoto tusimkatishe ndoto zake akasome, wakati sisi tunasema kama ni kusoma, maamrisho hayo yapo kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikra ikra, soma. Sio ikra soma kwa wanaume, ikra soma kwa wote. Ndio elimu hiyo, na tutafute elimu ya aina yoyote. Siku hizi tuna shule nyingi za Kiislamu, watoto wa kike wanasoma. Waislamu tumebadilika. Zamani tulikuwa na dhana potofu, tulikuwa tunafundishwa kwamba mwanamke lazima akae nyumbani, lakini siku hizi tumeona na wasichana wasome ili waweze na wao wakafaidi dunia hii. Kwa mfano, wewe mwanaume shekhe, utapenda mke wako aende kwa daktari mwanaume au mwanamke? Of course jibu itakuwa mwanamke. Sasa kama huyo unamtaka huyo daktari mwanamke, utampataje? Huwezi kumpata, lazima akasomee udaktari ili mke wako akiwa tayari na huyo akiwa tayari atakwenda kwake. Na navyojua mimi, sisi wanawake tunakuwa wawazi zaidi kwa madaktari wa kike kuliko madaktari wa kiume, hususan kama tuna magonjwa yetu ya kike. Kwa hiyo tunasisitiza mashehe na washukuru mashehe wanasisitiza sana, lakini sasa kile kipengele tunasemaje Waislamu? Maana mimi tayari nimeulizwa mara nyingi mara nyingi, na jibu langu nawasomea kitabu hiki kwa sababu ni tamko la Baraza la Ulamaa. Na tamko hili limetokea wapi? Limetokea wapi? Limetokea kwa Mwenyezi Mungu katika sura ya An-Nur aya namba 33. Na sisi tunasema ambacho kipo katika Qur'ani ndio tunazingatia hiyo hiyo. Ndio hapo nilitaka niwaulize, lakini kwa sababu ya muda nilishindwa.
Isipokuwa kwa kuwa mtatoa tena nyinyi tungepata, kwa sababu sheria kwanza, naishukuru serikali wamerudisha ile sheria, wamesema hivi sheria hii kwa Kiingereza wanasema ni very sensitive, kwa sababu inagusa imani za watu, inagusa mila ya watu. Kwa hilo bado hawajaipeleka bungeni. Lakini sijui sisi kama Waislamu tunasemaje? Umri tunasema hapana. Lakini ndio hivyo, kuna wenzetu wanasema hapana, tuongeze umri. Nimeona nitoe hili ili wote tubungue bongo, tujue sasa tutafanya nini na tutasemaje. Baada ya hapo nasema kila la kheri na watakieni, mnafanya kazi nzuri kuielimisha umma. Alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.